Naam, ndugu mtazamaji, karibu tena katika chaneli hii ya JTech. Leo nataka nikuonyeshe game ambalo unacheza online alafu unalipwa hela ili yani yenyewe kabisa real hela yenyewe kabisa inatolewa kupitia Tigo Pesa au Airtel Money. Ukishatoa unafanya matumizi yako. Game lenyewe ni ili hapa Joga Bonito. Ili game linapatikana Google Play Store pati, ila nitakuwekea link hapo kwenye description, alafu utaingia kwenye browser yako kama nayo. Ukishaingia kupitia hiyo link itafunguka kama hivi. Ikishafunguka kama hivi, wewe utakachokifanya utaenda hapa palipoandikwa download now ili uweze kulipata hilo game. Ukishafika hapa utaenda hapa kwenye download hapa. Mimi kwangu imeandikwa download again, lakini kwako itaandikwa download anyway, uta download. Baada ya kudownload sasa itakaa kwenye simu yako. Kitakachofuata utalifungua. Ukishalifungua utajisajili, utaingiza email yako, utaingiza username, utaingiza namba ya simu, alafu utatumiwa OTP kwenye email yako, alafu utaingiza kwenye hiyo sehemu uliojisajilia, utathibitisha kama tayari umeshajisajili hapo, akaunti yako itakuwa active na utaanza kucheza game. Naanza kulifungua game hapa ili uone jinsi tulivyo. Hapo sasa naenda nalifungua game langu ambalo ni hili. Nalifungua hili game ili nikuonyeshe ninavyocheza na natoa hela yangu sasa hivi hapa utaona. Lakini pia nikusihi tu usisahau kusubscribe ili uweze kupata video nyingi ambazo utakuwa unaziweka katika channel hii. Naam, game litafunguka kama hivi. Ukishajisajili itakuwa kama hivi. Hapa kama unavyoona hapa kwenye profile yangu kuna hii hela hapa 12,143. Hii leo nataka nitoe ili uone wewe mwenyewe. Lakini kuna hii sehemu hapa, sehemu hii ni ya ligi. Kila siku kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 4 usiku hapo kuna ligi. Hii ligi mnacheza watu wengi wa Kenya, Bongo. Kinachozingatiwa hapa, umeshinda mechi ngapi? Haijalishi mechi ulizocheza, umecheza 5, umecheza 10, 50, lakini umeshinda mechi ngapi ndio utakufanya ukae mechi, utakufanya ukae juu. Watakao ingia top 10 wanalipwa kuanzia wa kwanza kabisa analipwa shilingi 3,300 mpaka wa 10 analipwa shilingi 600. Umeona? Kwa kama mimi hapa nina game tokea nimeanza kucheza game leo ni siku ya 5. Unaona hapo na shilingi 12,000. Lakini pia kuna hii sehemu imeandikwa online player. Kwenye hii sehemu hapa imeandikwa online player. Hapa nina uwezo wa kucheza na mwenzangu nikalipwa. Yaani kushindana wewe na mwenzako mnawekeana hela kama ni 500 500. Kama unavyoona hapa kuna huyu Tanzania, kuna huyu Musa Boy. Nitaingia hapa kwenye challenge ili niweze kumtumia challenge. Kuna challenge. Unaona table zenyewe ni hizi. Kama hii hapa shilingi 100, kuna hii ya shilingi 200, kuna hii shilingi 500, kuna shilingi 1000. Kwa hiyo nikimtumia kule akipokea, mimi na kwenye 12,000 yangu pale inakatwa. Yeye akipokea tunaenda tunacheza game online. Atakayeshinda anachukua ile zawadi ambayo mmewekeana. Lakini kuna sehemu ambayo imeandikwa live. Kuna hii sehemu ambayo imeandikwa live hapa. Hapa sasa kazi yake ni kuangalia game ambazo ziko live wenzako wakiwa wanacheza. Ukifungua inatokea kama hivyo, unaenda una refresh. Umeona hii game iko live au anacheza. Kuna wanacheza, kuna huyu Mnubi na huyu Wolf. Ili niangalie, nitaenda hapo palipoandikwa watch. Nitaingia kwenye watch. Umeona kama hivyo inafunguka taratibu ili niweze kuiangalia hii game wao wakiwa wanacheza. Kama hapo unaona wanacheza. Naam, sasa hivi kuna mtu ameshinda.
Sehemu ya kwanza player 1 ni Mnubi, player 2 ni Off. Mnubi ana goli moja na Off ana goli moja. Ili ipatikane mshindi inatakiwa mtu ashinde goli mbili ndio atakuwa mshindi. Lakini pia hii hapa wamecheza, hii ni game ya free. Nimejua game ya free kwa sababu kwenye hii sehemu hapa, kwenye hizi sehemu kuna kuwa na hela inakaa kwenye hizi sehemu, lakini unaona zimekaa 9 9 ziko 5, na maana ni game ya free. Hao jamaa wanacheza kama hivyo. Kwa huyu anapiga sasa hivi ni huyu Wolf. Umeona? Anatoa mpira lengo lake alenge goli la mpinzani wake. Anacheza sasa hivi ni Mnubi ambaye anapiga mpira kulenga goli la mwenzie kama hivyo. Umeona game ilivyo. Hapa sasa huyu kazi ya Wolf kujiokoa ili asijifunge. Atapiga vipi hapo ili ajiokoe? Ndio tunaangalia wote. Akipiga vibaya anajifunga, Mnubi anakuwa mshindi wa hii game. Umeona? Lakini hata hivyo shajitoa tayari. Hata hivyo hizi game za free ukicheza, kila game ukishinda unalipwa shilingi 200, lakini 200 haulipwi kwa muda huo, unalipwa siku ya pili baada ya kufanyika zile table kufunguliwa. Unaona? Huyu Mnubi ameshinda mwenzie, ana goli 3. Naam, hii kumbe ilikuwa ni table ya shilingi 100. Kwa hapo huyu bwana Mnubi ameshinda shilingi 100. Kumlazi. Ameshinda shilingi 100 kwenye akaunti yake ni shilingi 100, kwa anajiongezea kipato. Yaani kama mna beti tu. Umeona? Hayo ni machache ambayo nilikuwa nakuonyesha. Kama sasa hivi hapa tunaweza tukacheza, wewe ukiwa mgeni utacheza hii sehemu ambayo imeandikwa cheza na kompyuta. Kwenye hii sehemu ni kujifunza ili ujifunze. Utacheza na kompyuta hapo, utaangalia, utajifunza hapo, utaelewa. Lakini sasa leo nataka nitoe hii hela yangu ambayo ipo huku. Umeona? Hii 12,000. Mimi nitatoa shilingi 10,000 tu ili nikuonyeshe wewe kwamba hii hela kweli inatoka. Nitagusa hapo kwenye wallet yangu. Nitagusa hapo kwenye wallet. Kama ninavyogusa hapa, nitaenda kwenye withdraw. Nitagusa hapa, naambiwa niingize kiasi. Hapa kiasi ndo naingiza shilingi 10,000. Hapa chini line ni mbili zinazoruhusiwa kutoa. Mimi natoa Tigo Pesa. Napiga hapa confirm. Baada ya hapo, aha, save response you can withdraw 8,000 per transaction. Yes, naambiwa naweza nikatoa shilingi 8,000 kwa muamala. Sasa hii haina shida. Naingiza hapa shilingi 8,000 ili niweze kuitoa. Naingiza shilingi 8,000 hapa ni Tigo Pesa na confirm. Sasa hii anaambia nitakatwa shilingi 8,080 kwa ajili ya makato. Haina shida, napiga okay. Hapa naingiza namba yangu ya simu ambayo ni hapo, unaacha sifuri. Kama ni 06 unaacha sifuri, unaanza na 6 53 49 69 52. Okay, na hapa chini naambiwa confirm mobile. Narudia tena hii namba 6 53 49 39 52. Piga okay. Umeona? Baada ya hapo napiga bank to wallet. Umeona? Piga hapo. Hapa naambiwa OTP sent successful now, please check your email. Kwa hiyo hapa sasa kuna zile OTP zinatumwa kwenye mail yangu ili kuthibitisha kama mimi ndo ambaye natoa hii hela. Kwa hiyo napiga okay kuikubali. Haya, hapa naambia processing, inasubiria zile OTP namba zitumwe. Zikishatumwa ili niweze kuitoa hii hela. Naona huko tayari kwenye email imeshaingia. Naangalia hapa ili zile namba niziweke. Mimi ni zile namba ni 0972. Kwa hiyo naingiza 0972 0972, napiga okay. Alafu naenda verify OTP ili langu iweze kutoka. Piga okay. Wire transfer, napiga okay. Tayari kwamba muamala umeshatimia.
Tayari kama unavyoona hapo muamala umeshaingia Tigo Pesa. Hamisho la pesa limekamilika. Salio lako jipya shilingi 8,804. Umepokea shilingi 8,000 kutoka kwa Madina Tech MFA. Kumbukumbu ya malipo ni hiyo. Kwa hiyo ni simple tu. Shaifanya muamala ushaingia. Baada ya hapo unaona kwenye akaunti huku kuna shilingi 4,000 imebakia. Kwa maana katika 12,000 kutoa 8,000 inabakia 4,000. Ni simple tu jamani, ligi mlipo kweli inalipwa. Na hapo chini napokea maelezo. Hapo chini kuna namba ya mawasiliano ukihitaji, kama kuna sehemu mtu umekwama utanicheki. Hapo chini kuna linki ya kujiunga group la WhatsApp ambalo tuko watu wengi sana kwa tunacheza hii ligi. Hapo chini kuna link ya hili game. Kwa hiyo usipate tabu kabisa. Ni hivyo tu. Asante sana na kuomba usisahau kusubscribe YouTube channel hii ili uendelee kupata maonyesho mengine mengi sana nitakayokuwa nayaweka. Asante, nashukuru sana. Nashukuru sana tena sana kwa support yako uliyoonyesha. Usisahau kulike hapo chini,